Mwanamke chumba hajui yasmini wala pafyumu. Wallahi hicho choo anachotumia na mumewe, wanaume wengine wasafi wallahi. Unakuta chumba kinanuka sijui jasho, kinanuka uvundo. Mwanamke ni usafi. Unakuta chumba cheusi tena hasa azae, unakuta nepi za mikojo zimetupwa mvunguni. Mwanamke sio mbunifu, mchafu. Pili, hata kupika chakula kizuri kwa ajili ya mumewe hajui, akaweka machumvi mengi au kisiwe na chumvi. Utamkuta kujiremba mwili wake, anamzoea mume mchafu. Wallahi mtihani. Unakuta mke mkubwa mpaka anatoa harufu, hasa akiwa katika periodi, mpaka mume anauliza, mke wangu unanuka nini? Kaoge. Anakasirika. Unajiona smati sana, huna lolote, we ni mchafu. Huyu mume naye ana roho wallahi, saa nyingine atakuwa anachoka, hajakutana tu na warembo. Akiwaona warembo, unamkuta mwanaume yuko tayari hata apoteze familia, anakolewa na mapenzi. Kuna wanawake wanayajua mambo wallahi alazim, na ukiwapata hao una bahati. Mwanamke hachani nywele, hajui kusuka, hizo nguo anazovaa mpaka unachoka, kanga yenyewe inafungiwa tumboni, hujui kiuno kiko wapi, hana marembo, wallahi mchafu kweli kweli, hata kujinyoa baadhi ya nywele anashindwa mwanamke. Mke mwanamke, wewe mwenye sifa ya kike unaamka na matongotongo, lakini miongoni mwa matatizo yao makubwa kunuka mdomo. Allahu akbar. Mwanaume mpaka anaona hiki ni nini sasa, mke ananuka mdomo mpaka anapohitaji maskini kustareheka na mke wake, mara anunue Big G, kula hii Big G, wewe unanipa Big G, mimi nishakuwa mtoto, atakukimbia harufu. Mara nyingine mwanamume anashindwa kupata utulivu na wewe kwa sababu anajua utamkera tu, unanuka mdomo, na akishakwambia ishakuwa ni nongwa. Je, ni kweli hayo unayo au hauna? Jambo la mwanzo, unanuka kikwapa na hujui kuoga wallahi. Jambo la pili, hujui kuvaa, we ni mchafu, halafu nguo unatupia mvunguni. Jambo la tatu, hujui kusafisha kinywa chako, ewe mwanadada. Jambo la nne, mume wako anataka kutoka mpaka nguo ya kutokea hana, na akipigiwa pasi ni bahati, unakuta unashindwa kujiongeza. Hata mmeo anataka kula yale maji ya kunawa mkono tu, mmeo anawe mkono, wallahi ladhim, humnawishi. Ukiona siku umemnawisha, basi kaja mgeni. Akija mgeni pale, haya shemeji, nawa mikono shemeji. Tena hapo hapo mbele ya mgeni pia asinawishwe, haya nawa na wewe basi. Maskini mwanaume. Mwanamke mkubwa humpokee mumeo mzigo, unaona nongwa, hata kuita mume wangu unaona aibu. Siku ukimuita mume wangu basi mmegombana siku hiyo. Hata kumwambia mumeo nenda salama mume wangu, hilo huna, wallahi ladhim. Mumeo anakuletea, hata akuletee kalamu kusema asante huna, anakunulia waksi, anakunulia viatu, anakunulia dhahabu. Wewe kila ndio umeletea nini sasa, hichi ndio nini? Viatu vyenyewe vibaya, hujui kuchagua, utakuwa upati zawadi. Siku nyingine moyo wake unakufa ganzi. Mwanamke itakiwa ushukuru sana, hata umeletewa saa tu kila saa, mume wangu unanipenda jamani, hata kama hujaipenda siku nyingine tafuta njia, ila saa hizi mume wangu, hizi saa sio nzuri hizi, ukipata ya hivi nichukulie. Hebu jaribu, zawadi ni zawadi. Mtu kaja na machungwa, weka kule kwa friji, shika machungwa ya babako kaweke huku kwenye friji. Hapana, sio tabia za Kiislamu, sio tabia njema. Sasa mwanamume hatimaye anafikia steji, anapata ganzi, anakuwa mnyonge, anajiona yeye hajapata bahati. Haya ni katika matatizo ya mke mkubwa, na ni katika matatizo mengi zaidi. Miongoni mwa matatizo yake, yeye kila siku kila siku hasara nyingi nyingi yanamtia mume wake. Vimekuja vyombo kavunja, imekuja redio kaunguza, anaacha TV inawaka usiku mzima, anaondoka. Yaani huyu mume mpaka anasema huyu mwenzangu mambo mazuri hayataki, tutaendelea lini? Sasa mume utamkuta akianza kujipanga na mambo yake, anamficha. Akinunua kiwanja hamwambii.